Mzee. Oya, hakika huu da kuna mwana alituzengua.
Oe, oe. Afanyaje mshikaji?
Bwana, kuna hii story ambayo ina trend bwana, kutoka wapi huku? Spain.
Eh, Uspanyola.
Kuna mshikaji anakwenda kwa jina Tono.
Mhm.
Bwana, mshikaji ni fundi bwana wa kujenga.
Mhm.
Bwana fundi bwana wa kujenga.
Mhm.
Bwana, kuna hii story ambayo ina trend bwana kuhusiana na huyu mwana. Kuna wengine wanasema da mwana hapo alizengua.
Mhm.
Alafu kuna mshikaji, kuna wale wengine wanasema mwana alifanya fresh. Sasa mwana ni fundi bwana wa kujenga.
Mhm.
So tuchukulie mfano kuna mjengo bwana hakika.
Yep.
Bwana mjengo ule umeishi for takriban 10 good years.
Mhm. Mhm.
Imefika time kwamba umepiga bwana hela zaidi, hela zishaongezeka, unataka bwana ku upgrade maisha.
Kabisa. Eh.
Umeamua kwamba nenda mtaa mwingine bwana Bamburi, unaingia Nyali, so unaamua kuniuzia ule mjengo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So bwana ukiniulizia ama ukiniuzia ule mjengo, I'm sorry, si mimi pia naamua kufanya bwana pale ndani kidogo repair structure bwana nitengeneza kama navyotaka.
Mhm.
So namuita fundi. Fundi anakwenda kwa jina Tono nchini Spain.
Mhm.
So wakati bwana fundi akigonga gonga hapa na pale na kwamba hii wall bwana kidogo, unajua hii ilikuwa ni closed kitchen, nataka huu ukuta ubomoe, nataka open kitchen.
Fanya marekebisho. Mm. Nataka iko open kitchen. Mm.
Akifanya repair akagundua bwana kuna ukuta fulani bwana ulikuwa bwana pale ndani wamefix boxes.
Ah,
Hata si boxes, wamefix cans. Bwana can kama zile za bia zile.
cans. Eh,
So bwana akaona zile can akaamua kuzitoa, zimesiliwa.
eh. Angalie. Eh.
Alipozifungua pale ndani akapata bwana 47 million Kenyan money.
Kenyan money ziko Spanyola.
Kuze bwana ni 47 bwana $47,500.
Eh. Eh.
So $47,500 times 100 ambao ni Kenyan money, that's 47 million.
Eh. Million. Wow.
Exactly.
Hata more than because sasa dola iko huko ma 130.
So kwa zile kani walikuwa wameweka zile pesa alafu bwana wame seal.
What?
Wewe unafanyaje bro?
Mi mwanzo
Unanitafuta ama wewe ni fundi.
mi ni fundi.
Unanitafuta mimi Shanga, unaambia oya oya Shanga ulikuwa umenipatia kazi, lakini wakati nikifanya 1 and 2 bwana nikapata kuna kan za bia hapa ndani.
Mm. Mm.
So mimi nikasema hizi kan za bia kwa ukuta zinafanya nini? Nikamwe bwana kuzifungua kwa bwana zilikuwa bwana zimekatwa alafu wamesil.
Mm. Mm.
Nikapata 47 million Kenyan money. So nimeamua nikujulishe kama boss.
Mwanzo hata unaweza nitukana vibaya kama bosi. Utaambia wewe mbona kaboa boa bana? Bado uchukue zikusaidia kwenye maisha kusema tu kweli. I might have integrity but sasa hapo bana. Hapo unasepa nazo tu ile tu safi tu.
Si unaenda kanisani bro.
Naenda church useme tu kweli lakini sasa let just be honest.
Si uliokoka bro.
Naendaga church lakini tuambiane tu kweli.
Hiyo si dhambi, hiyo si dhambi.
Ni dhambi of course lakini sasa utafanyaje? Unaweza mpeleka ule bosi aanze kukutusi. Wewe si wajua wadosi na hela aanze kukutusi kwambia wewe sijui wewe ushapata hela baadaye ujisaidie nazo wanirejeshia tena mimi.
Kwa hivyo unasepa nazo.
Ah, mimi tu nacha.
Unajua mchize bwana alibidi alimuongelesha boss.
Eh. Eh.
Bwana ile issue.
Eh.
So boss tuseme mimi sasa akamwongelesha ule Shanga ulikuwa umenipatia kazi ya kufanya repair.
Eh. Mhm.
Bwana nibomoe huu ukuta, nibomoe ukuta wa closed kitchen. Bwana cause nataka open kitchen.
Open kitchen, yep.
So nikapata hizi can, bwana zimewekwa kwa ukuta, nikazifungua nimepata 47 million Kenyan money.
Mm. Mm.
Bwana akaongea na yule mchizi, yule mchizi akacontact bwana former owner wa that building.
Mhm.
Bwana akapelekewa pesa zake.
Oh. Alafu mshikaji.
Alafu wanashangaa, kuna wale washikaji, huyu alifanyaje huyu?
Eh, si hata mimi namshangaa, alafu hakupoa kitu hata asante.
Hata sikutaka, alinikasirisha mpaka sikutaka. Nilikasirika mpaka sikutaka kufikiria kufuatilia hiyo story.
Sababu wewe wachaje hela rahisi rahisi hivyo bana. Wachaje hela 4 million Kenyan shillings. Mimi mwanzo ningetoa sababu ng'ombe kesho niko mgonjwa sasa kuja kazini.
Yaani hapo ngoja nini hakika hata zile tools za kazi naweza kukuachia bro.
Eh. Ah, si ndio? Ah, basi na hapo na
Hapo napata emergency bro. Bwana boss, bwana nilikuwa naendelea na kazi lakini kuna emergency bwana imetokea na fani wahi.
faster faster kuna eh.
So hizi tools zangu ngoja niziache nishughulikie emergency.
Mm.
Hizo tools bro utaweka kwa store.
Makabiro, manyundo, mwiko vyote.
Hizo tools utaweka kwa store ama utafute bwana kama kuna relative wako pia ni fundi mkampatie kama zawadi.
Eh, chapa jobu, chapa jobu.
Unioni tena bro. Bwana yakifanyika ama ikitokea, bwana watu wakijua wakinifuata tutaangalia venye tutayamaliza.
Watajua saa ngapi basi? Watajua saa ngapi?
Bwana story.
Walishazika hela kwenye ukuta. Mimi nikasepa nazo. Eh,
Sasa kuna wale ambao wanasema alifanya a good thing. Lakini kuna wale wahuni kama kina Shanga da.
okay, it's a good thing. It's a good thing lakini ni uboya design, ni uboya kidesign.
Hapa au mwanangu wa 47 million Kenyan money. Hata kuna uwezekano ule former owner wa ile nyumba pia si yeye alijenga, maybe pia yeye alikuwa amenunua kutoka kwa mtu mwingine.
Eh bana. Si ndio?
Ai.
Mimi natoka zangu na zangu Kilifi, katulia.
Ni kama niingia hapa studio alafu nipate 47 million Kenyan money.
Wewe kuna CCTV hapo tutakufuata.
Nipate 47 million Kenyan money.
Tutakufuata, kuna CCTV hapo tutakufuata tubainie.
Kwa nafikiri hata wanapata barua ya kuretire. Hata ile barua hawaioni mzee.
Hapo hakuna. Toka mbio mbio zangu Kilifi ngale kale bata.
Nampigia Momo mwana.
Bila Momo kwa wapi?
Momo unakunywa kinywaji gani?
Ah, mimi
Mimi ni wa lunch. Bwana eka order mkame. Ama nikanunue mchuma.
eh.
Bwana nakuja upaki mbele ya HR.
Mwanzo unajua.
Yani nanunua mchuma ile hasira alafu nakuja kuegesha bwana, tunajua pale parking.
Pale kwa director mwanzo.
Bwana kumenemiwa bwana chairman, bwana vice chair, alafu kuna HR, kuna director, alafu kuna ninio CEO.
Eh, eh. Director. Eh.
Sasa mchuma naenda kupaki mbele ya HR. Na si eti natangulia namwacha park alafu mimi ndo nikapaki.
Mimi na
Yaani mpaka akitaka kutoka alafu security ni nani huyo? Hebu muiteni huyo. Ndo anione ni mimi maksudi yani.
hapo ni mchuma mkali aje hapo.
Anione ni mimi yani.
Eh.
Ah, madam sorry madam.
Sorry, sorry. I didn't know, I didn't know.
Ngoja nikuondolee.
I didn't know. Mwanzo wewe unaenda kunywa lunch